Kuinuliwa siku ya leo.
Je, umejitoa kiwango gani Bwana?
Na hiyo nguvu ya Bwana inaenda kushuka mahali hapa.
Katika jina la Yesu, hii taifa haitanyamazishwa na shetani. Katika jina la Yesu, we speak greatness unto this nation. We speak victory unto this nation.
Hey!
Tushangilie Kristo Yesu kwa shangwe na vigelegele.
Na Wakristo ni lazima tuondoke hapa kuangaliaga mtu unamjudge kwa sababu ya vile alivyo, amesoma hajasoma. Nataka nikwambie ya kwamba hao ndio Mungu anaenda kuinua. Mungu anataka watu wanasikia kutoka kwake, walio kati ndani ya roho, wanamwabudu kwa roho na ukweli. Hao ndio Mungu anachagua leo. Hao ndio watatembeza baraka za Bwana katika taifa la Kenya na katika uzao wetu. They are the chosen generation.
Wakati jaribu linapokuja, Mungu kuna kitu anaangalia katika maisha yako, kitu kinaitwa faith and obedience. Na ndio baada ya Abraham kutii, Mungu akamwambia nitakubariki sasa. Hata hauhitaji uniombe nikubariki, nitakubariki. Kizazi nitakiongezea. Na wakati exam inapokuja, wateule wa Bwana, mahali huwa tuna fail ni kuconsult ndugu zetu, dada zetu, washirika wenzetu. Mtihani inakuanga personal, lakini kila mtu ako na mtihani wake. Akipita huyo mtu anatokea. Hapa kuna watu wameletewa mitihani, wanaitwa wanaambiwa enda uombe, anasema kulingana na ile baridi iko, hata Mungu unaelewa, kesho tutaomba. Na saa hiyo hako kamtihani ungekafanya kalikuwa kafungue mlango.